Asikuwe impeached. Ni nani huyo? Na kichwa yako mzuri, na wewe ni mzazi, watu unatetea Gachagua. Kwanza Gachagua mwenye anataka kuwa impeached is not the Luo community of the Kisii. We have no business. The members of parliament who are going to initiate that impeachment ni wa Mount Kenya. And I'm very sure Gachagua akishakuwa impeached atakuwa replaced na Mkikuyu mwingine. So it's not our affair. The same way unaona ministry Nakhumicha anapigwa kalamu anakuwa replaced na Mluya. Kwa hivyo mi najua Gachagua after impeachment, don't think that ni Mjaluo atawekwa pale ama Mluya. Hiyo ni akili ndogo. That's not how politics work. Gachagua has been impeached by Mount Kenya MPs kwa sababu he has failed to galvanize those members of parliament. Sasa hii chunguza vizuri sana wakati Gachagua anaenda mikutano zake. He's not accompanied by any Mount Kenya MP. Anatembea na ma MCA. Kwa sababu Gachagua is not charismatic. Gachagua is divisive. Gachagua anaposimama anaongea matope. Anaaibisha kila mtu mpaka watoto.
Hawa.
Ile siasa yenye anacheza, ile siasa anacheza ni ya zamani. Gachagua is backward. Gachagua is very primitive. He cannot lead anyone. Na the current crop of leadership in Mount Kenya ni watu ambao wameenda shule, isipokuwa huyo gavana wa Nyeri. Huyo ndo bado amebaki nyuma, na hata akiongea tu, akisimama tu aongee tu, you can tell that the man is in the wrong generation. Na ndio hata tunasema ikifika miaka zingine tubadilishe sheria. Ukifika 60 years you are not supposed to be voting.
Yes.
Usikubaliwe kuvote.
Yes.
Una vote nini na in the future you will not be there. Na usituambie unavotia watoto wako. Wacha watoto wako wajivotie.
Yes.
Hiyo ndo tabia ya mtu kama Gachagua na mtu kama huyo gavana wa Nyeri. Hata jina yake ni sijui, jina yake ni ngumu, jina zake zote ni ngumu.
Taikaiga.
Kwa hivyo Gachagua aende nyumbani bana. Gachagua huwezi mtetea. Gachagua na shareholder yake aende nyumbani. Thank you very much.
Hakuna mahali Gachagua anaenda.
Haya, mi namalizia, niko na jambo moja. Mimi nikisema ukweli, mi natamani hao wabunge waheshimiwa mawaziri kama watachaguliwa watumikie Wakenya, na siasa yenye tunapiga hapa tafadhali iwe ni ya direction, mambo yenye naweza saidia Wakenya wote.
Yes.
Umejua ukikuja hapa na unasifu mtu sana ama unaongea mtu sana, we are doubting whether umepewa peremende uongee ama unataka peremende. Unaona?
Hawa.
Sasa tukikuja hapa, wacha tu, kuna watoto wenye wanateseka huku mtaani.
Wakufe.
Hata unapata mtoto anakula kichwa ya miwa. Unaona, watu wanateseka, wana kazi. Ukikuja hapa, kuja na suluhisho, useme mimi ningependa mawaziri wafanye hivi hivi.
Wanapanda Nairobi, wanapanda miwa.
Eh?
Nairobi wanapanda miwa ndio mtoto akuwe na kichwa ya miwa.
Wacha hata miwa. Kuna watoto wenye hawasomi. Okanga nita doubt kama umepewa peremende.
Walai, walai. Bwana, mimi sijapewa peremenda, na kama mtu anaweza nipea peremenda ni Oscar Sudi. Alisema ananitafuta na niko tayari kwa Oscar Sudi. Continue.
Kwa hivyo mimi kwa hayo machache naombea tu wenye walikuwa wameteuliwa, kama watachaguliwa kuwa mawaziri, watumikie Wakenya wote, wafanye kazi kwa Wakenya. Na sisi pia tukikuja hapa tuongee mambo yenye inaweza tusaidia. Tuache kuongea juu ya individual ati oh, sisi wa Siaya ama nini.
Lazima niongee na Oscar Sudi.
Au mawaziri watatumikia Wakenya wote, sio Wajaluo ama Wakamba ama nini. Sisi wote ni Wakenya. Hata kwa plot tunaishi makabila tofauti tofauti.
Yes.
Vile unanunua maji ndio ninanunua maji. Sasa ifai oh, sijui tumepewa waziri wa nini. Atakuwa waziri wa Kenya wote na atumikie Wakenya wote. Kwa hayo machache, asanteni.
Leta niongeleshe Oscar Sudi. Ama mmechoka mnaenda?
Bana, endeleeni bwana.
Ongea, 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 ongea.
Mnaenda? Haya, wacha niongee mambo ya Oscar Sudi nipee mzee.